Naam, tukiangazia mengine ni kwamba maafisa 11 wa polisi wamekamatwa katika kipindi cha siku mbili kwa madai ya kuhusika na wizi wa kimabavu katika maeneo tofauti humu nchini. Polisi wanazuilia maafisa watatu wa DCI Kiamumbi, kaunti ya Kiambu, na wengine wanane wanaodaiwa kuiba gari katika kituo cha polisi cha Maseno. Franklin Wala anaarifu mengi.
Miongoni mwa polisi waliokamatwa, 8 walikuwa ni wa kituo cha Maseno huko Kisumu kwa kuiba gari aina la V8 kutoka katika kituo hicho cha polisi. Gari lenyewe lilikuwa likizuiliwa katika kituo hicho baada ya kupatikana wakati lilikuwa limeibwa kutoka kwa mfanyabiashara mmoja kaunti ya Machakos. Mwathiriwa aliwaeleza makachero wanaochunguza tukio kuwa alivamiwa na watu waliokuwa wamejihami ambao walimteka nyara, kumwibia pesa na kuiba gari hilo. Gari hilo lilipatikana eneo la Maseno huku wezi wakiwa wametoroka. Gari hilo lilipelekwa katika kituo cha polisi cha Maseno na ni hapa ambapo liliibwa tena. Maafisa wa polisi ambao wanashukiwa kuiba gari hilo kutoka katika kituo hicho cha polisi walikamatwa. Polisi hao ni Shaban Omar, Stanley Kosgei, Frederick Lubathe, Harrison Mushiri, Charles Mutai, Jackson Logadili, Elfas Sigoi na Isaac Kipng'eno. Wakati wa maafisa wengine watatu walikamatwa kaunti ya Kiambu kwa kumvamia mfanyabiashara nyumbani kwake, kumteka nyara na kumuibia pesa. Washukiwa hao ni Felmon Kiai Rai wa DCI Kiamumbi, Kelvin Ngaira wa DCI Kiamumbi pia na Lawrence Koech. Washukiwa wote wanazuiliwa huku uchunguzi kuhusu wizi wa kimabavu ukiendelea. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Na tukiangazia mengine ni kwamba